Habari gani mwanafamilia wa Together Online, ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze bwana kuhusiana na maoni ya watu, comments tofauti tofauti. Watu wameweza kudondosha bwana. Baada ya Zuchu kuwa ameandika ujumbe mrefu kwenye akaunti yake ya Instagram kwamba ngoma yake ya Litawachoma ambao umemshirikisha bosi wake ambaye ni Diamond Platnumz imeweza kutajwa kwenye on trending za YouTube ulimwenguni.
Okay.
Za on trending za YouTube ulimwenguni. So hapa naona akaja akaandika kwamba nimeamka na habari njema kwamba wimbo wetu pendwa wa Litawachoma featuring Diamond Platnumz uko namba 82 kwenye on trending YouTube ulimwenguni. Anasema thank you so much to each one of you my beautiful supporters and thank you to Billboard Charts Africa for recognition. Let's keep pushing the Litawachoma music. Link on my bio. Baada ya kuandika hivyo naona hapa comment za watu hapa ni nyingi. Wa kwanza hapa anasema kwamba ya tunatiririka bwana.
Wanatiririka.
Wa kwanza hapa anasema kwamba tuna jukumu kama taifa kumshika mkono huyu binti. Mimi nilimtabiria hata wiki hajamaliza. Hizo ni baraka kutoka kwa baba yake mzazi. Yajayo huenda akawa yanafurahisha zaidi.
Okay.
Unajua mama yake alisema kwamba babake mzazi Zuchu alimuona toka alikuwa mdogo sana.
Unajua hiyo ni inataka tuletewa na Together kuna Ya maana kuna kitu ambacho kimetokea hivi karibuni.
Exclusive kabisa.
Ndio maana huyo hapo jamaa amesema hizi ni baraka za babake. Wamekutana na babake bana.
Wamekutana babake.
Wamekutana na babake.
Ko wacha tutakuja tuwapatie.
Yep.
Huyu hapa anasema kwamba ashaonesha uwezo wake kuwa yeye ndo atakuwa mama lao kwenye mziki.
Ya kweli.
Simba baba lao.
Huyu hapa atakuwa ndo mama lao. Unajua yani mwenyewe mimi naamini Zuchu anajiona mbali.
Zuchu.
Yani mwenyewe anajiona kwamba kama si vitu ndo nimeanza. Kwa nikiendelea kushikwa mkono kabisa hivi na mimi nikaandika magoma ambayo yana hit. Nikaanza kufanya collab na watu wengine. Kwa mfano sasa hivi unajua tu pale tu WCB ukifanya tu collab nao wale wengine. Asio ameshafanya na Diamond. Labda akija achie tena ngoma labda na Rayvanny, achie na Lava Lava. Yaani bado tu kuna wasanii wale pale pale akimalizana nao wale wote akamalizana nao.
Sema kaka toto nini? Akasipate mchumba sasa hivi.
Atamvuruga. Nitakuwa afanye kazi kwanza, nitakuwa afanye kazi. Mimi na mimi lakini Lakini naweza akawa naye bana.
changanyikiwa.
Unajua bana mambo haya.
Tazama kina Shilole. Kina Shilole sasa hivi si unaona Shilole kazi ya kuimba muziki kaacha kabisa.
Atakuwa na ataimba.
Tazama Ben Paul.
Sasa hivi Ben Paul yuko busy lakini unajua waga ni
mapenzi wanashika watoto bwana.
Mapenzi bana ni jinsi mwenyewe unavyopokea. Anaweza kawa na mpenzi na kuna wamewekeana mikakati. Kwa mfano kwa mimi bana kuna 1 2 3. Mimi kuna muda wa kazi nitakuwa niwe kazini. Kuna muda nitakuwa nifanye kile hiki. Kuna muda
Unajua nini? Unajua nini? Yaani mwanaume anaweza hata simpangie.
Okay.
Lakini mwanamke akashikika.
Akapenda sasa yani. Ikabidi aanze kumlinda yule mwanaume kwamba akawa anamuonea wivu.
Hicho ndo kibaya sana.
Hicho ndo kibaya. Hapo lazima ahame kwenye reli. Yaani lazima ahame kwenye reli aingie lami. Yaani anatoka kwenye reli anaingia lami anakutana na fursa zimeneti pale. Kwa hapo ndio itakuwa mgogoro.
Huyu hapa anasema kwamba da, nimekupenda bure kwa comment yako nzuri. Natamani ni ile. Kuna mesa kwamba nitalea wangapi sasa jamani? Anasema kwamba banda lenyewe hili wenzako wanalala na nguruwe. Panda basi njoo kama unataka kulelewa. Huyu ni nani huyo?
Sijaelewa. Au amefuta comment au?
Huyu hapa anasema kwamba anatamani ni ile. Huyu hapa mwingine anasema kwamba Zuchu uko vizuri sana. Nilijua unakubarika da peke yake, lakini nashangaa kila ninakoenda nyimbo zako ndo zinazopigwa kila sehemu. Sasa hivi niko Mpanda Katavi, yani kila chochoro nasikia wimbo wako tu. Congratulations Zuchu.
Unaona watu mbali kwa Katavi, mbali sana kule yani. Lakini ngoma zake zinasikika. Ni kitu cha kujivunia sana. Yani ndo nguvu ya kufanya kazi kwa bidii kwamba kama nimefika huku hivi sasa hivi, kwa mimi naamini kabisa. Nikikaza tena hata mwaka huu kaje ukaisha nimetoa ngoma fulani, lazima tafika mbali zaidi.
Huyu hapa anasema kwamba sio Mpanda tu, mimi nipo huku Kaliua hapa Tabora.
Kaliua Tabora.
Anakubalika sana huyu mtoto. Mwingine anasema kwamba home huku kwangu bado ngoma inasikika. Hajapataja, lakini kuna message kwamba mimi nipo Magu Huko kwa Wasukuma vitu vinagongwa.
Mwanza huko. Umeona, yani kila kona Zuchu bana na mashabiki.
watu wanakubali. Wanasema muziki unagongwa huko.
Hatari sana.
Acha kabisa. Kwa sababu kwamba unatumia nguvu nyingi sana kuimba ujui wewe. Hawa sasa hawa ndo wanafiki hawa.
Haters wakosekanagi.
Hebu ngoja tuone hapa, ngoja tuone hapa alivyoshambuliwa huyo. Huyu hapa anaambiwa kwamba roho inakuuma nini?
Kwa sasa kwamba roho inakuuma sana ukiona Zuchu ana trend to the world. Da, watu wana roho mbaya maana wanazidi kuumia. Zuchu ndio kashatoboa sasa duniani, anajulikana. Wao wataendelea kujidanganya tu, maana hata Diamond Platnumz ana ni kwamba nini?
Maana hata Diamond Platnumz wanaendelea kusema hajui.
Wanaendelea kusema hajui, ila balaa lake la duniani sasa hivi. Ni kweli eh?
Yeah.
Unakuta mtu mwingine Mtanzania mwenzetu akishatuaga, bwana mimi kwa heri, nimeshatoka kwenye hiyo level.
Mmeshatoka kwenye level yenu, anaanza kusema jamaa jidai.
Kubali, kubali.
Kwamba huna lolote. Kama mfano Diamond akamwambia watu waseme hana lolote huyo ana nini? Lakini mtu ashangaa hana lolote. Alafu kesho unasikia anatajwa Billboard. Hana lolote, interview Grammy. Yaani sasa yani unajiuliza huyu mnaosema hana lolote kiaje? Yani kama tu waandaji wa matuzo makubwa, sababu muziki
Au mziki kuna njia nyingine ya kutoboa.
si ndo hapo sasa. Mimi naamini kama Harmonize anadai kwamba anasema kwamba ziwepo tuzo Tanzania, wasanii wanafanya kazi wanapimwa kwa tuzo, kwamba muziki hapa aliotoa huyu kijana ni mzuri, anahitajiwa kupongeza kabisa.
Kwa kumbe tuzo ni kipimo cha msanii. Sasa kama Diamond anatajwa kwenye matuzo, kwa nini apewe heshima?
Billboard wanaandika, unajua kuna watu kipindi kile Diamond baada ya kuwa ameandikwa kwamba wanamuelezea ni kijana ambaye mpambanaji, ana mbinu zake za kuweza kupush muziki wake kwenye YouTube, vitu kama vingi. Watu kuna wengine wanasema kwamba anahonga pesa aweze kuandikwa. Unajua watu wanasema Diamond huwa anahonga pesa ili aandikwe kwenye makala zile za nani hizo hela anatoa wapi za kuhonga wale watu wale? Wale wana mapesa, wana manini, lakini mtu akaja kusema Diamond anafanyaga eti kuhonga, anafanyaga mchezo wa kuhonga pesa ili aandikwe, utawapa shilingi ngapi?
Utawapa shilingi ngapi?
Atafanya hivyo mara ngapi? Unajua, bora unahonga labda upewe tuzo, lakini uandikwe ili weje.
Huyu hapa anasema kwamba sasa kama hujaelewa, hii ndo WCB for life, Zuchu to the world. Wewe unateseka dada. Kuna sasa kwamba jamani, tujitahidi kuingia huko Twitter, maana siku hizi wanadanganya sana. Tuliwahi ambiwa eti Donald Trump kasifiwa na Jay-Z.
Asifie jezi za Yanga.
Kwamba kumbe ni Jay-Z za Yanga.
Za Yanga ya.
Anasema kwamba tuliwahi kuambiwa eti Donald Trump kasifia jezi za Yanga.
Kama ni nzuri.
Kwa hiyo inabidi wao wanaingia Twitter lazima utafungwa kamba.
Wanaingia Twitter wanaangalia. Watu wana mambo, watu wana mambo sana.
Mwingine anasema kwamba timu Kibakuri mnateseka. Alikuwa atumia nguvu nyingi sana kunya. Kuna sasa kwamba ngurucho mtafuta kiki wewe. Kwa sasa kwamba mtoto wa kiume unamwonea wivu binti mdogo kama Zuchu, huo ni umama. Kwa sasa kwamba mwanaume kumwonea wivu mtoto wa kike, hapo unatupa wasiwasi kuhusu wanaume wako. Kwa sasa kwamba nyie kwenye mafanikio ya watu huwa amkosekanagi. Wenye
Msafara
kwenye msafara wa mamba, basi lazima kenge kima wawepo pia. Hawawezi kukosekana. Kunaweza kwamba mwanaume anapigwa Kwa sasa kwamba we kweli ni mwanaume au wa kike, mbona unamchukia binti kufanikiwa? Kwa sasa kwamba kila mtu atumie nguvu yake, kama yako ni ndogo, pambana na hali yako. Semaje huyo? Kwamba kila mtu atumie nguvu yake.
Atumie nguvu yake.
Okay, anasema kwamba kila mtu atumie nguvu yake, kama yako ni ndogo basi pambana na hali yako. Kwa sasa kwamba best female artist. Naona tayari hapa watu wameshamtaja bwana kwamba best female artist.
Kama best female artist ni Tanzania au
Hivi alikuwa pale kwenye nani, kwenye zile tuzo za Afrima yupo
za Afrima yupo. Ya yupo kwenye kategori mbili na chipukizi ya.
za best female pamoja na chipukizi, au sio?
Lakini za hapa yupo pale, Tasha yupo mara mbili lakini kwenye kategori tofauti tofauti.
Na Tanasha pia naye yuko hivyo hivyo, mara mbili na ila category tofauti. Yeye hapo kwenye chipukizi.
Ya yupo kwenye chipukizi. Chipukizi ni Zuchu peke yake.
Okay. Zuchu peke yake. Kwa sasa kwamba yule jamaa wa Iringa anakutafuta. Nani yule? Au ndio yule jamaa?
Au ndio yule mshikaji wake yule nani sije Ali, si Ali ya. Itakuwa.
E bwana, weka komenti yako hapo chini na sisi tutapita nayo, lakini kwa wewe ambaye bado hujasubscribe, ufanye kusubscribe sasa ili uwe mtu wa kwanza kabisa kujipatia update zote kwa wakati. Chao.